Sisi kwanza wananchi wa Madunga, wa kata ya Madunga, lakini na Umagi Sekondari, sisi tuna imani na walimu wenu kwamba hapa ni mashindano yanafanyika. Taarifa ninayo, walimu wanashindana, wanaibiana vipindi, ni jambo jema. Huwezi kwenda kuungama. Mnapoibia kipindi cha kwenda kufundisha, ukaiungame nini? Unaenda kufundisha mtoto wa watu. Ibieni vipindi Festo. Ukishaona mwalimu wa somo husika amechelewa, kama una mudu faster. Somo la kwako silipo. Kama anafundisha Kiingereza, wewe ni hesabu, ukiona hayupo darasani ingia. Mkuu, kwani unagoma? Sasa akaungame nini wakati ndio anafundisha watoto wa watu? Kwa hiyo hilo lifanyike kwamba mnyang'anyane vipindi ni dhambi ambayo siwezi kusema sana ni njema, lakini kwa kufundisha watoto hawa ni njema sana, ni njema sana. Wachungaji mnisamehe, kuibiana vipindi hapa tunataka watoto wapige hatua. Si ndio maana walimu wanapewa motisha, si mna A, B, C ipo. Si matokeo ni mazuri? Kama ni mazuri, sasa mnasahauje na maneno matatu matatu tu, mawili bwana. Mimi nilikuwaga nayo mawili, lakini nimefika leo sister wa Madunga Sekondari ameniongezea na tatu, nikaona ni jambo la maana sana, na sasa naunganisha ziwe tatu. Utwali nilitamka mawili, hapa ningetamka kumbe mawili. Sasa nimefundishwa kutoka kule Madunga Sekondari. Sasa ni kauli mbiu ya hii, haihusiani na wazazi, haihusiani na wananchi wa Madunga, inahusiana wanafunzi na diwani wao. Hii imekaa sawa? Wanafunzi na diwani wao, wanafunzi wa kata ya Madunga, wawe msingi wawe sekondari. Kauli mbiu yetu moja, kusali sana. Tunapingana? Msali sana siku zote na masaa yote ni kusali. Hilo ni la kwanza. La pili, soma sana. Soma. La tatu, kula chakula. Mangapi? Kazi ya mwanafunzi ni kusali, ni kula na kusoma. Sasa tutamke kazi ya mwanafunzi
Kusali, kusoma na kula.
Amen. Ndio hivyo. Mambo matatu. Nikija tu viwanja vya Umagi Sekondari, mkikosea tu fimbo inawahusu. Ndio mahali mtaona diwani mbaya. Mangapi? Matatu. Kusali, kusoma na kula. Sasa kazi gani nyingine? Sasa kwa nini mfeli kama kazi ni kusali, kusoma na kula? Mnafeli wapi? Kwa hiyo mimi niwaombe, tunategemea taaluma nzuri iliyo safi iendelee kutokea Umagi Sekondari. Matokeo ya mitihani iliyopita form 4, shule zote tatu za sekondari kata ya Madunga ziko 20 bora ya mkoa wa Manyara. Nijipongeze sana. 20 bora. Shule ni nyingi za mkoa wa Manyara, sekondari ni nyingi, lakini sisi tuko 20 bora. Shule zote tatu, Madunga Sekondari, Umagi Sekondari na Utwali Sekondari. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo kama ni sawa, tusome sasa, hakuna kurudi nyuma. Walimu nadhani na hii inawapa nyewe morali hii ya kwamba sasa kama kata iko 20 bora kwa mkoa wa Manyara, kwa shule zote. Hivi hamuoni kwamba kazi yenu kumbe hamjijui? Mtu unaweza huwezi kujijua. Sisi ndio tunawajua kwamba kwa nini tumefikia hatua hii Umagi Sekondari kuwa 8 kwa halmashauri ya Babati. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walimu mnajituma, mnafanya kazi ile ambayo kwa kweli imewaleta Umagi. Sisi tuna imani na nyinyi. Sasa muendelee kuibiana vipindi. Diwani wenu wa Madunga anachotaka ni taaluma kupanda, Umagi izidi kufanya vizuri zaidi. Na mkifanya vizuri zaidi, sisi ndio tutakuja kufanya mambo ambayo yanahitaji kuja kupunguza yale makali ambayo kwa kweli inawarudisha nyuma. Tuna moyo, tuna morali, tunakuwa na amani unapoitetea shule kama Umagi. Diwani linapojenga hoja kwenye baraza la madiwani kwamba angalau Umagi wapewe budget, ni sahihi, kwa sababu shule 44 kunakuwa 8. Kwa nini msipewe budget? Kwa nini? Aliye nayo huongezewa, aliye nayo wa mwisho abaki huko huko.
Sasa niwaambie, mara nyingi nimewaambia na leo narudia, sisi baraza la madiwani kule, kwa maana ya baraza full council, sisi tuna taratibu zetu kupitia nyinyi kwenye matokeo, iwe ya kidato cha ngapi cha ngapi na nini na msingi na sekondari, huwa tuna motisha kule, tunapewa motisha na nini na sisi halmashauri. Utafikiri madiwani wanafundisha tu basi, kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Sisi ndio kamati, ndio kwa sasa mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Madunga. Mwenyekiti, nikiona maendeleo inasuasua popote pale ndani ya kata ya Madunga, ni tunatafutana maendeleo. Ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo WDC. Kwa hiyo ikibidi mpaka kwenye kaya zetu ndiye mwenyekiti. Nikiona unasuasua hata mashamba yako yanalala, nitakiwa kukuhoji kwa sababu gani? Ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, hakuna mwingine, ndio maana yake. Kwa hiyo mimi sina mashaka tena huku, mimi nina amani kwenu wanafunzi. Sisi tuna mashindano huko kwenye baraza, nafasi zile za juu namba 1, 2, 3 huwa wanasimama mbele ya baraza, wanapongezwa, lakini wale wa mwisho, kuna mtu wa mwisho lazima kwenye mbio, na wa mwisho, kuna wa pili kutoka mwisho, wa tatu kutoka mwisho, wapo tunawafahamu, huwa wanazomewa kwa aibu. Na hii sasa mnataka na mwenyekiti wenu wa halmashauri azomewe, si apongezwe? Sasa mmeendelea kufanya vizuri Umagi Sekondari, mimi niwaombe sana sana sana, lakini kipaumbele cha kwanza hapa najua ni hostel. Shida ya Umagi, hamna hostel. Watoto form 4 wako kambi, wote waingia, bado wangapi? Hebu hao wazazi watafutwe, mnipangieni siku nitake kujua shida zao ni nini. Si wazazi wa hapa Madunga au wanatoka nje ya Madunga? Wanatoka Madunga. Watoto wao wawili watatu wanabaki nyumbani. Baadaye ndio wale wa kufelisha, ndio wale wa kurudisha maksi ya shule nyuma, lakini na pia kuzika riski ya mtoto. Na watoto ambao mnahusika na nafasi hizo, msipende kubaki nyumbani. Nendeni kwa mwalimu, mjisalimishe kuwa kambi. Hem, tuone huyu mzazi anaenda kufanya nini. Na hawa afisa elimu kata, tutataka kujua hawa wazazi.
Jambo hili tumekuwa tukilisubiri sana kwa muda mrefu, lakini Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa amefanyaje? Yamekuwa. Tumekuwa tukimsubiri mheshimiwa wetu sana, tumuone pia tumpe pongezi kwa ajili ya kushinda kiti cha ubunge, lakini zaidi sana kama alivyosema MC, kushinda tena kiti cha uwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati, lakini zaidi sana nafasi ya juu kuwa makamu wa madiwani mkoa mzima wa Manyara. Makofi kwake tafadhali. Ana vyeo vingi, tunashukuru, lakini zaidi sana tunasema asante. Tuko hapa kwa ajili ya kupongezana. Kwa kweli Umagi Sekondari imefika hatua ambapo sasa tunazidi kumwambia Mungu anatusaidia, Mungu anatutetea katika kila jambo. Katika nyanja ya elimu kwa Umagi Sekondari nazidi tunapiga hatua kila mwaka baada ya mwaka. Nyewe wenyewe ni mashahidi katika matokeo ya miaka 5 tumejaliwa kufuta division 0, lakini kuongeza daraja la kwanza, daraja la pili pamoja na daraja la tatu. Na kwa mwaka huu tunapambana tufute daraja 0, lakini pia tuna mkakati wa kuliondoa daraja la 4. Makofi tafadhali. Nina uhakika ninaweza kujivunia kwamba nina walimu bora, walimu wachapakazi wazuri sana. Japo tunaishi katika mazingira magumu, tunaweza tukasema tuko kwenye baridi, miundombinu pengine ni hafifu, lakini bado ni walimu ambao hawakati tamaa, ni walimu ambao wamejitolea, ni walimu wenye wito wa kazi kwa kupiga kazi muda wowote na muda wa ziada. Kwa kweli mimi kama mkuu wa shule ninajivunia kuwa na walimu wangu hawa, walimu wasikivu, lakini zaidi sana ni wachapakazi. Hata halmashauri ya wilaya Babati wana ushahidi wa hilo. Makofi kwa walimu wa Umagi Sekondari. Ninajivunia pia na kuwa na bodi nzuri, bodi imara Na bodi yenye msimamo ambayo ndio mhimili mkuu wa shule, wananipa sapoti katika kuendeleza mambo ya taasisi, katika kutoa maamuzi yenye busara, lakini zaidi sana katika kulisukuma gurudumu hili la taaluma. Ninamshukuru pia mwenyekiti wa bodi ambaye yuko hapa, amekuwa akitushika sana na kututia moyo katika kusonga mbele, lakini zaidi sana afisa elimu kata amekuwa ni mmoja wa wadau wa elimu kwa kutushirikiana pamoja na walimu katika kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi kama taasisi ya UMAGI, lakini zaidi sana kwa kutoa pia motisha kwa walimu wangu wanaofanya vizuri na kwa taasisi nzima kwa ujumla pamoja na wanafunzi. Makofi kwa viongozi hao. Ninawashukuru pia wenye viti wa vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji. Wamekuwa ni mshikamano katika taasisi hii katika kuleta maendeleo katika UMAGI Sekondari. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema shukrani hizi pia ziende ofisi nzima ya kata kwa umoja wao wa kushirikiana na taasisi yetu kwa kutusaidia baadhi ya miundombinu, kutushika mkono.
Nakumbuka ulikuja hapa kuomba kura, na sisi jumuiya ya shule ya sekondari tulikupatia kura za kutosha kwa idadi ya ambao sifa za kupiga kura ilikuwa inaruhusu. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa kushinda kwako, na pia nikupongeze kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Babati, na pia nikupongeze kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa.
Kidato cha nne mmeweza kufanya vizuri kwa shule zote za sekondari kata ya Madunga, mmeingia 10 bora. Naomba tujipongeze wote kwa pamoja. Kwa niaba ya afisa elimu inaendelea kupongeza sana. Hata kidato cha pili nimeangalia matokeo, utanisaisha kama sio sahihi. Nimeona mmeshika nafasi ya pili kwa halmashauri ya wilaya. Hii inataka kutoa maana kwamba tuna uwezo wa kushika namba moja. Uongo kweli? Kweli. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Ni mipango tu. Ni mipango tu. Nina hakika tukijipanga vizuri tuna uwezo wa kushika nafasi ya kwanza form 4, tunaweza kushika nafasi ya kwanza kidato cha pili.